Halo.
Cha Usiku, hebu njoo ofisini mara moja.
Sawa bosi. Abe bosi.
Hivi nyie wanawake mna shida gani?
Wanawake tumefanya nini tena bosi, au kuna kosa nimefanya?
Wala hujafanya kosa lolote, Cha Usiku.
Sasa mbona unaniuliza sisi wanawake tuna shida gani?
Da, nimetoka hapa kuongea na mpenzi wangu kwenye simu, halafu akasahau kukata simu. Si nikasikia anasema, "Sorry baby, nilikuwa naongea na baba."
Kwa maana hiyo atakuwa na kuchiti na mwanaume mwingine.
Ndiyo maana yake, lakini kwa nini anifanyie hivyo na wakati namtunza na kumtimizia mahitaji yake yote muhimu, ikiwa ni pamoja na kuilea familia yake?
Pole sana bosi, asilimia kubwa ya wasichana wa siku hizi ndivyo walivyo. Ukiwa unamlipia mahitaji yake ya muhimu, anaanza kukuona we ni baba yake, kwa hiyo anatafuta boyfriend wake wa kuenjoy naye.
Kama mambo yenyewe ndio yako hivyo, ni bora tu niwe single, nimechoka kuumizwa.
Sasa unaanzaje kuwa single na wasichana wamejaa huko mtaani? Kwanza mapenzi ya siku hizi ni kama daladala, ukishuka mwingine anapanda, kwa hiyo inakubidi tu uzoee.
Asante sana Cha Usiku kwa kunifariji na kunipa nguvu katika kipindi hiki kigumu ninachopitia.
Usijali bosi wangu, karibu sana.
Sasa hapo kwako nitapata nafasi?
Nafasi ya nini?
Nafasi ya kuwa na wewe kimapenzi. Naomba unistiri, Cha Usiku.
Maskini, hadi nakuonea huruma, lakini kwa kuwa wewe ni bosi wangu usijali, nitakustiri.
Asante, lakini isije ikawa umenikubalia tu kwa sababu mimi ni bosi wako, kumbe una mtu wako.
Ukimpenda mtu usiulize mpo wangapi, wewe unga foleni tu. Mshindi atatangazwa kanisani au msikitini.
Sawa, nimekuelewa, ila mi nimekuuliza tu kama upo kwenye mahusiano ili nisije nikakuharibia mahusiano yako.
Ndiyo, nipo kwenye mahusiano.
Hayo mahusiano yako yapo serious au wewe ndio upo serious na hayo mahusiano?
Mahusiano yapo serious, ila mimi ndo sipo serious.
Basi kama haupo serious na hayo mahusiano, twende geto nikakutambulishe kwa masela.
Unataka kunioa?
Nizalie kwanza ndio nikuoe.
Sina kizazi cha interview.